Ahibati fillah, adabu ya siku ya Idi. Idi ni mojawapo katika Idul Fitri ni mojawapo katika Idi alizotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya furaha ya dini yetu, na dini yetu ina adabu katika kila jambo. Yatakiwa siku ya Idi uwe ni mwenye kukoga, uvalie vizuri, ukiweza kuvaa nguo mpya walilahi alhamd. Kama huwezi, angalia katika nguo zako ambazo kwamba ni nzuri, uwe ni mwenye kuvaa, jitie manukato. Na swala ama Idul Fitri ni sunna, uwe ni mwenye kula kabla hujatoka kuelekea katika musalla. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akila tende kwa idadi ya witri, ima tende moja au tatu au tano hakadha. Na Idul Adha ni sunna ule baada ya kuwa ushaswali, ukirudi nyumbani ndiye uwe ni mwenye kula. Ama Idul Fitri ni sunna ule kisha uwe ni mwenye kutoka, na uwe ni mwenye kuleta takbir. Na swigha ya takbir zimekuja swigha tofauti, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili, kisha walillahi alhamd. Barabarani ni sunna wanaume kunyanyua sauti zenu mkileta hizi takbir, ama uko ndani ya gari unaendesha gari lako elekea kwenye msalla, na ni sunna kutembea, labda iwe ni masafa ama dharura hakadha. Uwe ni mwenye kuleta takbir kwa sauti, na wanawake ni sunna wawe ni wenye kuficha sauti zao, kwa sababu sauti ya mwanamke ni aura ama ni fitna. Ukifika katika musalla, musalla haina tahiyatul masjid, fika uwe ni mwenye kuketi, endelea kuleta takbir mpaka khatibu awe ni mwenye kuja. Na vile vile ni sunna kupeana tahnia ama kupeana hongera na kuombeana dua kwa haya maneno ya taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, Mwenyezi Mungu atutakabalie sisi pamoja na nyie katika matendo ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kuyafanya. Na mwisho na watahadharisheni tu, chukueni tahadhari kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Tusherekeni, lakini isiwe sherehe zetu ndani yake imebeba kumwasi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.